Nimechunguza kwa makini hii anguko ya Mdoli hapa ndani akiwa na Baba Karobo. Sina hakika kama yupo hai na sina hakika kama amekufa. Hapa kuna mambo mawili. Cha kwanza, sentence ambayo Karobo ameizungumza, amemuuliza baba yake, huyu mtu kwa nini ameanguka, na kama haamki maana yake atakuwa amekufa. Baba Karobo amestuka sana. Binafsi nasema hivi, inawezekana ni kweli Mdoli amekufa, lakini swali ni kwamba kwa mchezo uliokuwepo hapa sebuleni anaweza akafa pasipokuwa na sababu. Yupo muuaji, nitakwambia ni nani. Lakini ndani ya hii concept kuna issue ya pili kwamba inawezekana Mdoli kwa hiki ambacho anakifanya ni just kumpima mpenzi wake, mme wake Baba Karobo, kujua je, kama ikitokea Mdoli akapatwa na shida kama jinsi ambavyo Baba Karobo amekumbwa na kadhia ya kwamba alikuwa na mtoto mwingine na ni kweli ni wa kwake kwa maana ya John. Je, yeye Mdoli akishikwa na jambo zito, Baba Karobo anaweza kumsaidia na kuwa na huruma naye? Nadhani umezipata hizo concept mbili eh? Kwa hiyo kama wewe ni mmoja ambaye, I mean tuseme mmoja kati ya watu ambao unaungana na mimi katika hiyo analysis fupi kabla hatujaingia kwenye uchambuzi kwa kina, bas drop comment ukiamini kwamba, au andika tu, yawezekana Mdoli akawa ni mzima hajafa, ila anaigiza ili kutambua upendo ambao Baba Karobo apo nao kwake. Then tukija kwenye concept ya pili, Sonia na Hans, I think nilishakwambia kwenye previous analysis kwamba lazima Sonia kitamtafuna. Imagine hakuna kupika, ameshaonjwa tunasema yes, Hans ameshamtafuna Sonia na amempatia baadhi ya maneno ya dhihaka na kumwambia aondoke hapo ndani. Sasa uamuzi upi wa Sonia ambao anaweza kuufanya? Ukimtazama historical background ya Sonia, ni mtu ambaye anajihusisha sana na masuala ya kichawi, uganga, nini. Unadhani Hans atakuwa salama? Binafsi nakiona kifo cha Hans hapo mbele. Anyway, keep into your mind hii concept, nitakusuka ubongo ili uweze kunielewa zaidi. Na concept ya tatu, Kizibo akiwa mtaani amemwona Lufa na amesema kwamba huenda ni mawenge aliyokuwa nayo. Sasa issue ni kwamba kwa staili aliyokuwa nayo lazima Lufa hatakuwa tayari kuweza kujoin na Kizibo kwa sababu alishasema hayupo pale kimalengo, si ndio? Na kwa namna ambavyo hali ya Kizibo inaweza kuja kuwa ngumu hapo mbele, kuna wasaa anaweza kuja kuomba msamaha kwa Fashion. Sasa zingatia haya mazingira mawili. Kizibo yupo mtaani, si ndio? Haijulikani anaelekea wapi. Muda huo huo Fashion na Nasra wanajipanga kwenda kwa shangazi ili wakayaweke mambo sawa. Huoni kama Kizibo kinakwenda kumramba? Unajua why? Stay hapo hapo, ubongo utanoleka siku ya leo. Karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break, halafu nikupitishe kwenye concepts tatu ambazo ndani yake kuna uchambuzi wa kina ambao nimeacha baadhi ya segments ili niweze kukunoa ubongo zaidi. Kianza na concept ya kwanza, Mdoli inawezekana katika zile possibility mbili ambazo nimekupea, moja ikawa sawa, kwamba yawezekana anafanya hivi ili kuigiza kutambua thamani ya upendo alionao Baba Karobo kwake, if akapatwa na shida, je, Baba Karobo anaweza kunyanyuka naye ama kumuonea huruma au kuthink au kufeel kama vile ambavyo yeye alikuwa akifeel kwenye baadhi ya matatizo ambayo yalimkuta Baba Karobo na kumfikisha mahali ambapo tunamuona akiwa smart. Yes, hiyo ni possible. Lakini upande mwingine nikasema Mdoli inawezekana akawa ameanguka na amekumbwa na kitu kizito. Kufa it is possible, lakini kwa sababu ni main actress ambapo mashabiki hawatamani kuona anakumbwa na kadhia yoyote. Kwa hiyo yawezekana akawa ameanguka na kuzimia, na mtu pekee ambaye anaweza akawa amesababisha hivi anaweza kuwa ni Sonia, lakini sio kwa possibility kubwa, kwa sababu Mdoli ana ulinzi mkali sana. Kwa hiyo hakuna kimbora cha aina yoyote ambacho kinaweza kumface, si ndio? Kwa hivyo Uhakika wa kitu kikubwa ambacho tunapaswa kuwa nacho kwenye head, yawezekana Mdoli kafanya vile, amejizimisha ili kutambua thamani ya upendo ambao Baba Karobo atakuwa nao. So next episode anaweza kuamka na wengi wakafurahi kwa jinsi ambavyo itakuwa ni kama surprise. Lakini ni moja kati ya surprise mbaya ambayo unaweza, na mimi tuseme, inaweza ikampelekea mpenzi wako au mtu wako wa karibu akashikwa na stroke, baadaye na yeye akazimia, matatizo yakawa ni mengi zaidi. Haya, tuiache hiyo concept, then tukija kwenye concept ya Sonia na Hans, namna ambavyo Hans amemdhihaka tuseme Sonia, nina mashaka inawezekana Sonia akaenda kwa mganga na kutafuta ABC ya kuweza kulipiza kwa kile ambacho Hans amekifanya. Lakini Hans na yeye sio mjinga, anaweza kwenda kwa rafiki yake na rafiki yake ni mganga, si ndio? So wanaweza wakatengeneza njia ya ukingo ya kuweza kumkinga Hans asikumbwe na dongoso la aina yoyote. Mwisho wa siku Sonia akabaki kudundia pua na fikra zake zikahama mpaka zikaenda kwa nani? Kwa Baba Karobo, kwa sababu ndiye mtu pekee ambaye kwa sasa anamfikiria sana pale kichwani. Nafikiri hizi concept mbili zinaweza zikawa na mashiko zaidi, na kuna hii moja ya nyongeza ambayo mashiko yake si makubwa, lakini kuna fakti ndani yake. Kizibo akiwa mtaani amemface Lufa, si ndio? Na ni kweli ilikuwa possible kwa Kizibo kumkuta Lufa kama angelitembea haraka, lakini utembeaji wake wa taratibu haujafanikiwa kumuona Lufa. Na kwa hii situation kama ikatokea Lufa hata kuja kuonekana kwenye macho ya Kizibo kwa muda mrefu, Kizibo anaweza akaishi kwa shida na kutamani kwenda kwa Fashion kuomba msamaha walau waishi kwa pamoja, na hii ni possible, inaweza kuja kutokea huko mbele, ili tuone namna ambavyo mtu huyu anajuta na kuifunza jamii. Sasa kuna concept nikaunganisha nikasema Kizibo ameonekana akiwa mtaani na muda huo hatujui anaelekea wapi, and Fashion yeye na mke wake mtarajiwa kwa maana ya Nasra wamejipanga kwenda kwa shangazi, si ndio? Wanakwenda kumaliza mchakato wa hawa wawili kuweza kuoana. Kwa hiyo itakuwa ni pigo zito kwa upande wa Kizibo atakaporudi na kuona mme wake ambaye alikuwa akitamani kuweza kuishi naye tayari yupo na Nasra na mapenzi yanakuwa smart. Ninachokipenda once time Rufa afanye juu chini, bahati mbaya itokee Kizibo aweze kumfuma akiwa anarandaranda mtaani, itakuwa ni tamu sana, na Kizibo atalia na kusaga meno kwa sababu hataelewa kile ambacho kimehappen kwamba ni yeye ama ni mtu mwingine. Kwenye concept ndogo zaidi kuliko zote, Rahasa na mke wake Karo, maisha ambayo wanaishi kwa sasa yapo kwenye smartness sana, lakini nina mashaka kama Rahasa akakutana na Remi for this time au second time, alafu Remi akaonesha kumwomba msamaha na kuonekana kwamba akabadilika, huenda kukaibuka jambo jingine, kwa sababu hakuwezi hapa ndani kuwa na raha, lazima kutokee kashikashi ili series iweze kusonga mbele, au sio jamani? Yes, hii ni possible. So tujiandae kuweza kuona mambo ambavyo yatakuwa mazito, na yawezekana kweli Remi kajifunza na anahitaji kuishi na Rahasa for this time as wife and husband. Hey, sasa sijajua Rahasa kama moyo wake bado upo kwa Remi kwa upande fulani, anaweza akamrudia au akaishi naye kwa siri, ila kama Rahasa moyo wake kwa sasa upo upande wa Karo, basi hawezi kumzingatia Remi hata mara moja. Sasa katika yote nimependa jinsi ambavyo Baba Karobo alikuwa akizungumza na Mdoli, maongezi yao yanafurahisha sana. Yaani kuna muda kaa na mke wako, kaa na mume wako, zungumza mambo kama haya. Sio kila siku wewe tu ni kununiana, hey, mambo shwari mimi. Yaani kuna ukatili fulani unaupandikiza kwenye ndoa, hakuna amani, hakuna furaha. Imagine Baba Karobo na mke wake wanacheka vizuri. Muda huo mke amini kwa maana ya Mdoli amekaa na kukubali kuishi na John kama mtoto wake. Huu ni upendo wa dhati. Basi nikasema kama kuna wanawake kama hawa kwenye jamii, mwanaume unapaswa kufunga naye pingu na hakuna kumwacha hata kidogo. Sijajua ni kwa namna gani umefurahi kuona Karobo ameanza shule. Ni kitu ambacho nilitegemea kitakuja kutokea mbele, na ni moja kati ya mavanio ya watu wengi kwamba Karobo aanze shule ili mambo yakae smart, hatimaye baadaye aje kutimiza ndoto alizokuwa akizungumza mwanzo mwanzo kwenye hii series wakati inaanza. Namna ambavyo Sonia Kinamramba binafsi nafurahi na vile ambavyo Kizibo anazibuliwa vitasa vya uso napenda sana, na maisha kati ya Karo pamoja na Rahasa ni mazuri. Fashion na mke wake Nasra bado mambo ipo msupa. Binafsi sina mengi sana ya kuzungumza kwa leo, tuishie hapa. Make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, see you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.